Yes, leo katika Ray TV au Mwanga TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nitakupa story nzuri ya Marioo, ya maisha yake tangia alipoanza muziki, alipozaliwa na wapi alizaliwa, utajua nikiwa na mimi naona kama wewe. Yes, tuanze pamoja. Marioo jina lake halisi ni Omari Ali Mwanga. Alizaliwa mwaka 1995 ndani ya jijini Dar es Salaam, mji ambao unabeba ndoto za watu wengi sana, mji ambao unafanya vizuri katika kiuchumi, kuzidi kuendeleza biashara za kila aina tofauti, hususan muziki pia unazidi kushika kasi jijini Dar es Salaam, pia na kusambaza sehemu nyingi sana za nchi tofauti tofauti. Pia Marioo aliishi na bibi, ni mazingira ambayo watu wengi huwa tunaonaga ni magumu kuishi na bibi. Marioo aliishi na bibi, pia akaanza elimu yake ya msingi na kuishia darasa la 7. Pia kwa ajili ya ada, kama tunavyojua, mtu ukilelewa na watu ambao hawajiwezi sana kiuchumi, unakuwa uko kidogo chini kiuchumi, nao pia kama unasoma unaweza ukapotea katika masomo. Pia Marioo alishindwa, alikosa ada, hapo akaamua kuacha shule au kusitisha masomo kwa muda mfupi, na pia akaendelea kwa masuala mengine ya kujipatia kipato. Pia aliingia katika garage ili kuendeleza kupata ujuzi mbalimbali, na hapo akajigundua kwamba ana kipaji cha kuimba. Katika kujigundua kipaji chake cha kuimba, alitumia kuwaandikia watu wasanii tofauti tofauti kama Billnass, kama Gigy Money na Mpapapa, Nandy Wasikudanganye na wasanii tofauti tofauti aliwaandikia. Alipowaandikia wengi walizidi kumkubali Marioo na kuzidi kutamani kufanya naye kazi nyingi. Hapo pia tunaona producer Abbah ambaye anafanya naye kazi sasa hivi alimkubali tangu mwanzo, alivyoona anaandika ngoma vizuri, akamwambia mwanangu, unaweza tutesti kufanya kazi, tujaribu kitu, tujaribu kufanya kazi, unaweza ukaimba na wewe ukawa vizuri. Marioo akatia vocal kwenye ngoma yake ambayo tunaona ngoma alikuwa na ngoma nyingi nyingi alifanya na Abbah, akatoa ngoma Marioo, Abbah akazidi kumkubali zaidi na akakubali aendelee kufanya kazi naye mpaka leo tunaona kwamba Marioo anazidi kufanya vizuri, anazidi kupamba moto na mpaka sasa anazidi kuwa vizuri kabisa Marioo. Pia ngoma zake nyingi ambazo amewaandikia watu na pia zinazidi kumpa jina mpaka leo hii, anazidi kuwa mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika muziki. Yes, hiyo ni story ya Marioo fupi tu, lakini usisahau kusubscribe, like na kucomment ndani ya Ray TV au Mwanga TV, nikiwa ni mimi mwenzako nakupa story Suraj Khan. Yes, ma story yote kama yote utazidi kupata ukiwa na mimi. Yes, bye bye, siku njema bro. Thank you for watching.